You are under threat.
Mimi niko na information moja. Hey, Willis, Willis, wakati unaongea juu ya personalities, I want you to differentiate between an ascribed status and achieved status.
Let's have some order. Willis.
I want you to draw a margin between an ascribed status and an achieved status. Willis, what is the difference between ascribed and achieved status? Say, because mnapotea wakati mnaongea juu ya Ndindi Nyoro, you don't know whether it is he inherited, because akina Matiba did a lot of work huko nini Kiharu. Sasa mpaka ujue which person you are talking about. Ni mtu ambaye ameng'ang'ana ama ameinherit. That is the information nakuwa nataka kupeana.
Thank you, thank you in a minute.
Aya, hello hello. Hello hello. Kuna kitu moja nilikuwa nataka kumwambia.
Sauti, sauti weni.
Kuna kitu moja tumenotice na watu. Unachagua mtu, sikizeni.
Willis, Willis, Willis Manyura Mbuga.
Aya, unachagua mtu anakutesa miaka 4, lakini ile mwaka ya mwisho ya campaign anaingilia na ground za kanisa, anarudi pale pale. So nilikuwa nadai kumwambia 2027 kanisa haitupagi. Si ndio tunachagua mtu kulingana na venye, mmenielewa? Unachagua mtu anakutesa miaka 4, ile mwaka ya mwisho anaingilia na ground ya kanisa, anapeana sadaka, anarudi pale pale. Hatupagwigwi 27. Wazi.
2 minutes.
Nasema hivi, nasema neno moja ambaye ile jambo mimi bro, mimi sitaweza kujibiana nayo kwa sababu ule ambaye waziri ambaye alikuwa hapo, waziri wa devolution, amesema wewe shindana na nguruwe kupigana kwa matope, wewe ndio utapata matope. Kwa hivyo mimi na mwingine, mimi nataka kusema hivi,
Commissioners.
one, nataka tuelewane, nataka tuelewane. Jambo ambaye mnazungumzia inaitanga devolution, kitu inaitanga tax. Tax ni lazima sisi wa Kenya kwanza tuelewe ni tax ngapi tunatoa na ni kwa nini tunatoa na itatusaidia nini, ndio kisha baadaye tuende. Kwa hivyo tunahitaji civic education kwa wingi. Minister wa devolution hapa Bunge la Mwananchi itabidi sasa I insist kwamba the government of Kenya including governors wale ambao tuko nao waweze kutupatia support, tufanye civic education kwa mambo ya tax justice, waweze kuelewa ili tutoke hapo. Neno la pili, wewe jiulize na swali moja ambayo ni rahisi sana. Unapata jamaa eko na miaka 5 baada ya kutoka shule, na ukiangalia akaunti yake nasoma kitu kama 10 million. Surely hata kaunti alikuwa analipwa pesa ngapi ndio aweke kwa akaunti yake iwe na 10 million? Sasa hiyo mambo ya abracadabra ndio nastahili kuiangalia, na mimi nataka kuwapatia mfano mzuri ambaye ni rahisi sana. In Tanzania waliamua kutafuta hii mambo ambayo inaitwa watambue walanguzi. Enzi za jamaa, bwana mmoja ambaye alikuwa waziri mkuu ambaye alikuwa anaitwa Sokoine, Edward Sokoine. Alisema kama unataka kujua ni nani ni mfisadi, si kitu ambaye anataka mambo mengi ama inataka nuclear science. Ita kila mtu ajaze form, ueleze ulitoka shule lini, uliandikwa lini na ulikuwa unalipwa pesa ngapi, alafu tuangalie akaunti yako na unalisha watu wangapi, ndio kisha baadaye tuelewe ni nani corrupt. Na penalty ambaye anaweza kuwaweza au mafisadi including kina Wetangula na hao wengine ambao ametaja. Mimi ningependa na wenzao wale ambaye mashetani wenzao, ufanye jambo moja ambaye ni rahisi sana. Fanya hivi, nenda make sure kwamba wowote ambaye amepatikana na vitu corrupt, hiyo vitu ambaye amefanya corruption na zile zingine ambaye alikuwa amepata kwa halali itaivishwe, ndio iwe funzo kwa wale wanatarajia kufanya jambo kama hilo. Mungu awabariki.
Thank you, thank you, senior member. Now, in 2 minutes.